Huenda Harmonize akienda kukutana na Briana tena. Briana ni moja kati ya mdada ambaye alikuwa mpenzi wake, of course, yule mzungu ambaye hakuishi naye kwa muda mrefu sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuposti ziara yake ambayo anaifanya Marekani na ataenda kuifanya kule Australia baada ya kutoka Marekani tour yake, na kuna ngoma ambazo alikuwa anazifanya kule, alikuwa anashoot video of course. Kama utakuwa umefuatilia fuatilia kupitia page ya Harmonize, utakuwa umekutana na video nyingi sana ambazo anaziposti akiwa kule Marekani kwa ajili ya project zake ambazo anazifanya. Sasa siku ya leo amekuja kufunguka kwamba anaenda Australia kwenye tour yake of course. Nataka nikusomee tu kidogo hapa the way alivyoandika kupitia Insta story yake. Ameandika kwamba "Australia, it is where Briana coming from. God protect me and penzi changu. Hii safari isije kuwa mwanzo wa matatizo. June tarehe 9 Sydney, Juni tarehe 10 Adelaide, Juni tarehe 11 Perth, Juni 16 Melbourne, get your ticket, I am coming." Akimaanisha kwamba huko hizo ndio sehemu ambazo atatembelea kufanya show ya tour yake ya Single Again na ngoma yake. Sasa hapa amekuja kumaanisha kwamba Australia ndio sehemu ambayo Briana anatoka na ni sehemu ambayo anaishi, so it means kwamba anaweza kukutana naye tena cause Briana alikuwa mpenzi wake and of course alivyoachana kukuwa na sababu maalum kwa nini wameachana, na still alikuwa anaendelea kuwasiliana na vitu kama hivyo, yani kuachana kwao hakuwa official kama wameachana kabisa, na tunajua ile inatokea tu situation mnakaushiana na vitu kama hivyo, ndio ilitokea kwa Harmonize na Briana, yule mzungu ambaye alikuwa ana shape nzuri sana. Sasa leo amekuja kuposti kwamba isijetokea akutana tena na Briana. Unajua kuna mambo ya kupasha kipolo na ex na vitu kama hivyo, so amekuja kusema kwamba Mungu a protect kipenzi lake jipya. Kuna story ambayo nimewahi kukupa kuhusiana na Harmonize kwamba kuna mpenzi ambaye inasemekana kwa mujibu wake amempata kutokea kule Kenya, kutoka kwenye kabila la Kikuyu of course, na aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Mkikuyu ndo amemchanganya na amechukua simu yake. Posti zote ambazo unaziona kwenye peji ya Harmonize of course ni posti ambazo zinapostiwa na huyo Mkikuyu ambaye amemteka, ambaye hajaamua kumweka public. Of course Harmonize hajaweka mahusiano yake public alivyoachana na Kajala. Of course hakuna mahusiano yake yoyote ambayo ameyaweka public. So Harmonize amefungua kwamba kuna uwezekano wa kukutana na Briana na Mungu amwepushe na hilo, of course yasije matatizo ndo yakaanzia hapo. Lakini Harmonize right now amekuwa ni mtu ambaye anawashangaza watu wengi sana kuhusiana na tabia yake ya kupenda wasichana ambao wana shape kubwa, of course wana makalio makubwa. Kuna posti pia ambayo aliposti kupitia Insta story yake hapa, nataka tuicheki tu. Hii ni challenge ambayo wafanyakazi wa sehemu za utalii of course I think walikuwa wanacheza hii challenge. Akaja kuandika hapa "Just imagine life without music, ingekuwa vipi yani?" Akaja kuandika hapa, "Nilivyo mjinga sikumbuki hata sura zao, hapo macho yangu yote mawili jumlisha akili yapo wapi? Kama unanijua nyie mimi kwani ni nani? Mimi nani na mimi ni nani?" Of course hapo anamaanisha kwamba macho yake yapo kwenye shape za hao wadada ambao wanacheza hapo, cause Harmonize right now amekuwa na tabia za ajabu sana za kupenda sana hivyo vitu ambavyo amekuwa akiviweka public, yani muda wote kwamba ndo anaelewa hivyo vitu na anavipenda kinoma noma yani. So Harmonize ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya sasa hivi, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Harmonize amekuwa vipi, mbona kama ni mtu ambaye anawastajibisha watu wengi sana kuhusiana na vitu vyake ambavyo anavifanya. And of course Harmonize sasa hivi anaonekana akila good life sana akiwa kule Marekani. Nimeona akipanda Ferrari of course kwa ajili ya kwenda kwenye safari zake. Ni mtu ambaye anafanya poa kabisa, ni life limenyooka huko Marekani na vitu kama hivyo, mpaka alikuja kutujulisha kwamba akatumia zaidi ya milioni 350 kwa ajili ya kushuti tu video. Sasa nataka tucheki tu hapa kama Harmonize amemfollow Briana, of course huyo mdada ambaye anasema kwamba anaishi huko Australia ambaye anaweza akakutana naye. Nataka tumcheki tu hapa kama kamfollow huyo Briana ambaye amemzungumzia hapo. Of course Briana, I think I'm unfollow though, kivipi wanaweza kukutana na mcheki hapa.
Nicheki pia Briana kama kamfollow Harmonize. Of course Briana pia anaonekana hajamfollow Harmonize. So ni watu ambaye waliishi kwenye couple na sasa hivi hawapo tena kwenye mahusiano, though Harmonize anasema kwamba inawezekana akaenda kukutana naye huko Australia ambako anaenda, lakini pia Harmonize anasema kwamba wanted to drop new this Friday. Of course ataachia ngoma yake ya Morning Call kwa sababu vitu vinafanya vizuri sana. Ngoma yake Single Again inaendelea kufanya vizuri pia na vitu kama hivyo. So huyo ni Harmonize ambaye anaendelea ku make headline na vitu vyake ambavyo anavifanya, na anasema kwamba penzi lake linaweza likaingia matatani na hapo yakawa ni mwanzo wa matatizo endapo atakutana na Briana. Of course anasema kwamba Mungu amlinde penzi changu, safari isije kuwa mwanzo wa matatizo huko ambako anaenda Australia. Comment yako ni nini kuhusiana na Harmonize na vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, kupenda wanawake wenye makalio na vitu kama hivyo, kupasha viporo? Unaweza kuniandikia hapo, maana Harmonize amekuwa ni mtu wa ajabu sana, mtu ambaye anawashangaza watu wengi sana kuhusiana na tabia yake ya kupenda wasichana ambao wana shape kubwa, of course wana makalio makubwa. Kuna posti pia ambayo aliposti kupitia Insta story yake hapa, nataka tuicheki tu. Hii ni challenge ambayo wafanyakazi wa sehemu za utalii, of course I think walikuwa wanacheza hii challenge. Akaja kuandika hapa, "Just imagine life without music, ingekuwa vipi yani?" Akaja kuandika hapa, "Nilivyo mjinga sikumbuki hata sura zao, hapo macho yangu yote mawili jumlisha akili yapo wapi? Kama unanijua nyie, mimi kwani ni nani? Mimi nani na mimi ni nani?" Of course hapo anamaanisha kwamba macho yake yapo kwenye shape za hao wadada ambao wanacheza hapo, cause Harmonize right now amekuwa na tabia za ajabu sana za kupenda sana hivyo vitu ambavyo amekuwa akiviweka public, yani muda wote kwamba ndo anaelewa hivyo vitu na anavipenda kinoma noma yani. So Harmonize ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya sasa hivi, watu wengi amekuwa akimzungumzia Harmonize amekuwa vipi, mbona kama ni mtu ambaye anawastajabisha watu wengi sana kuhusiana na vitu vyake ambavyo anavifanya. And of course Harmonize sasa hivi anaonekana akila good life sana akiwa kule Marekani. Nimeona akipanda Ferrari of course kwa ajili ya kwenda kwenye safari zake. Ni mtu ambaye anafanya poa kabisa, ni life limenyooka huko Marekani na vitu kama hivyo, mpaka alikuja kutujulisha kwamba akatumia zaidi ya milioni 350 kwa ajili ya kushuti tu video. Sasa nataka tucheki tu hapa kama Harmonize amemfollow Briana, of course huyo mdada ambaye anasema kwamba anaishi huko Australia ambaye anaweza akakutana naye. Nataka tumcheki tu hapa kama kamfollow huyo Briana ambaye amemzungumzia hapo. Of course Briana, I think I'm unfollow though, kivipi wanaweza kukutana na mcheki hapa. Cheki pia Briana kama kamfollow Harmonize. Of course Briana pia anaonekana hajamfollow Harmonize. So ni watu ambaye waliishi kwenye couple na sasa hivi hawapo tena kwenye mahusiano, though Harmonize anasema kwamba inawezekana akaenda kukutana naye huko Australia ambako anaenda, lakini pia Harmonize anasema kwamba wanted to drop new this Friday. Of course ataachia ngoma yake ya Morning Call kwa sababu vitu vinafanya vizuri sana. Ngoma yake Single Again inaendelea kufanya vizuri pia na vitu kama hivyo. So huyo ni Harmonize ambaye anaendelea ku make headline na vitu vyake ambavyo anavifanya, na anasema kwamba penzi lake linaweza likaingia matatani na hapo yakawa ni mwanzo wa matatizo endapo atakutana na Briana. Of course anasema kwamba Mungu amlinde penzi changu, safari isije kuwa mwanzo wa matatizo huko ambako anaenda Australia. Comment yako ni nini kuhusiana na Harmonize na vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, kupenda wanawake wenye makalio na vitu kama hivyo, kupasha viporo? Unaweza ukaniandikia hapo, maana Harmonize amekuwa ni mtu wa ajabu sana sasa hivi na vitu vyake ambavyo anavifanya. Of course amekuwa ni mtu wa kushika headline kila siku yani. Weka subscribe yako hapo and make sure una turn on alama notification ili uko wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Chao chao.